Eh? Wanataka kunyonga mtoto wetu kule Vietnam. Wewe president ya Vietnam Chong Jong Un, don't try to nyonga ring that woman, my friend. Bure kabisa. Naomba President Ruto aokoe huyo mama mwenye anataka kunyongwa kule Vietnam.
Kunradhi.
Awaambie hao watu wa Vietnam wasijaribu kunyonga.
Leo ninakupeleka mpaka Vietnam. Marco Peter hapa mpata kwenye Eurocinema. Kwa hivyo ujisikie umebebwa na
Inasemekana alibebea mtu anaitwa John Dawa. John, songa nyuma kidogo, hapo sawa. Aliko twende kwa story ya Margaret Nduta, yule alikuwa anyongwe pale Vietnam.
Tunaomba President Ruto aokoe huyo mama mwenye anataka kunyongwa kule Vietnam. Awaambie hao watu wa Vietnam wasijaribu kunyonga huyo mama. Sisi wa Kenya ni wabaya sana.
Kunradhi.
Eh? Ama anitume huko niende huko nichangamkie watu niwatandike vibaya sana.
Ne brother SB4 oli wa mutawaana nnyo walimani station.
Eh? Wanataka kunyonga mtoto wetu kule Vietnam. Wewe president ya Vietnam Chong Jong Un, don't try to nyonga ring that woman, my friend. Bure kabisa.
Tunaambia Uhuru Muigai Kenyatta
Asante kwa kutudanganya.
Bila Uhuru, bila Uhuru, bila Uhuru, bila Uhuru Muigai Kenyatta, bila mtoto wa Mama Ngina, wallahi billahi, Nduta angenyongwa Vietnam.
Kumbe walikuwa wanafanya hiyo mambo yao.
Oh, kwanza Wakikuyu, by the way, munapendana.
Kumbe mnataka
Ingekuwa Jaluo amefika Vietnam, alifika aje? Na kwa nini hakusema naenda?
Yes. Na embassy hakuna hapa Kenya.
Na embassy hakuna Kenya.
Embassy ya
Na nani anagoi?
Kuja nikupatie story sasa. Sasa hapo nafikiri tuko poa sasa eh. Umeona ile madawa na deal nayo na nimeonyesha pale si Vietnam. Sasa Margaret Nduta, kulingana na story nasikia alishikwa the year 2023. Sasa huyu Margaret ambaye amehukumiwa kunyongwa in Vietnam, kesi yake ni fupi sana, ni ndogo sana. Inasemekana alibebea mtu anaitwa John Dawa. John, songa nyuma kidogo, hapo sawa. Alikuwa anabebea mtu anaitwa John Dawa. DCI, hebu tusaidie huyu msichana. The only way to rescue this Kenyan woman, DCI airport. Nani alimsindikisha? Maybe John alimsindikisha Margaret mpaka airport. Tuangalie namba, wazazi wa Margaret, peaneni namba ya simu ya Margaret. DCI watoe data ya Safaricom. Tuangalie alitoka Kenya wakati gani akienda hizo nchi alipitia ndio afikie Vietnam. Kwa ile data ya Safaricom, ile printout, lazima utapata communication ya mwenye alituma Margaret na dawa. Huyo ndio anafaa ashikwe, apelekwe, anyongwe, Margaret aachiliwe. Kwa sababu kama huyu Margaret, wacha nimtetee, wale watu ubeba dawa tumeona kwa masinema, mamovie na mambo mingi, wao hubeba dawa kupitia huku chini kwa sehemu nyeti, inafichwa huko ndani, ama wengine wanabebeshwa na tumbo, vitu kama hiyo. Lakini kwa mtu anawekewa dawa kwa bag, anapita nayo airport zote, maskini ni kama ni mara yake ya kwanza, haelewi vile hii mambo ilikuwa. Ni mtu amefanya tu kutumiwa na the real drug trafficker ama the real drug dealer.
Kwa hivyo uchunguzi ifanywe, mwenye alimbebesha ashikwe, alafu sasa tu exchange. Hapo serikali inaweza ingilia sasa, waseme CCTV footage ndio hizi, huyu ndio alimfikisha airport na huyu ndio alimpatia dawa na huyu ndio John, na tumemshika, tumefanya investigations kwa printout ya Safaricom, ndio huyu. That is the guy ambaye anafaa kunyongwa, si yule ametumwa. Na labda mimi nadhani Nduta alikuwa hajui, my opinion.
This lady is called Margaret Nduta from Kenya. Stories have it that Margaret Nduta worked as a casual staff in Nairobi, Kenya, way back in 2023. And then at a point she was approached by someone called John, who promised to help her secure a job in abroad, a well-paid one. It was said that he helped her process all her papers and her visas, and he told her that she was supposed to get a package or a luggage and deliver it. Now, the question is, did she actually know the content of the luggage or she just agreed? And it was said that he had given her 167,000 of their currency as deposit. It was said that she was cleared at all terminals, but upon landing in Vietnam, she was apprehended and her luggage was searched and she was found with 2 kilograms of coke. So she was arrested by the Vietnamese government for drug trafficking. Stories have it that she has been with them ever since, and she has been trying to convince them that the package is not really hers, she is innocent. But how do you convince them that it's not yours if it's been caught in your possession? On the 6th of March 2025, she was sentenced to death. It is said that in Vietnam, there's a law that if you are being caught in possession of drug that is more than 600 grams, you will face death penalty. And it applies to everybody, be you a citizen or a foreigner. After her sentencing, stories have it that she's been given 7 days to prep herself, talk to her loved ones before the day. I guess that's the reason why her videos are flying on social media. And Margaret is now asking and pleading that she wants to see her daughter. Now, it is being said that some top Kenyan government officials wrote to the Prime Minister in Vietnam to see if they can intervene and then get the release of Margaret. But it was said that they responded and said it has already been agreed, or it's already a law that this is the penalty, so they cannot release her. This is really sad, and it begs the question whether she actually knows what she was doing or what she was carrying, or she went into it blindly. And this should serve as a lesson to all of us newbies who want to travel, or let's be careful. Not every hustle is hustle.